Habari zenu everybody, karibuni karibuni sana katika hichi kipindi. Ninaitwa Pamela and I hope mmekuwa na amazing week. Today nina interesting topic ambayo ina tie in with the name of this channel, na nataka niongelee kitu ambacho kila mtu ni anafanya, ila katika hichi kitu ambacho mtu anakuwa anakifanya, somehow at one point or another huwa tunajifeel guilty, unajifeel vibaya, unajiona kama mjinga au kama huna msimamo au kama ni kigeugeu. Na mara nyingi mtu anaweza akawa anawaza kwamba hivi watu wengine watanifikiriaje? Kwa hiyo kuna danger ya hichi kitu mtu anaweza asifanye kwa sababu anaona mtu mwingine atanifikiriaje, au better yet, tumeshaona watu wengine wakifanya hili jambo na kuona kwamba huyo mtu hana msimamo, kwa nini amefanya hichi kitu? Changing our minds, kubadili mawazo. I want to say changing our minds au kubadili mawazo, it's absolutely okay, ni fine, ni sawa. As long as unaona kuna something ahead unachokitaka, kama kuna growth, changing our minds is growth. Kubadili mawazo ni kukua, ni kuelimika na kutaka kuona better for yourself. Hii channel yangu nilivyoifunguaga ilikuwa inaitwa Tujengane na Pamela, na for the longest nikaenda for a long break. Nilivyorudi nikawa in a space of calling it Breathe, and it was valid and it was okay kwa sababu I felt like calling it that. And with time it's been 3 months. Sasa hivi nataka nibadili nirudi katika Tujengane na Pamela. I have my reasons. Nimekaa chini, nina reasons ambazo siwezi nikago deep into it kwa sababu it's a long story, lakini ime make more sense for me to go back to Tujengane na Pamela. As much as at first nilikuwa okay with it, nikasema okay, I'm going back kwa sababu nilivyokuwa najiuliza swali hili ni my research, kuuliza hivi, kufanya hivi, ika make sense. At the back of her head one day nikaona kama nikaanza kujidoubt, nikasema hivyo watu watanifikiriaje? Wataniona kama ni kigeugeu, wataniona kama sina msimamo, au wataona kama sijui ninachokifanya. Kwa hiyo I had that thought in my head for a bit, not for the longest time, but for a bit, and I had to catch myself. Baadaye nikasema no, this is growth. Like I have to, people we are evolving, people we are changing, we don't stay static, we move, we change. Nikaangalia kama hii dunia is not the same. Like compared to 100 years ago, mambo yanabadilika, watu wanabadilika, and so we don't, the world doesn't stay the same. Mimi nimezaliwa katika miaka ya 80 na katika miaka ya 80 kwenda kwenye 90 things were different. 90 to now things are very very different. Na kama dunia inabadilika na things do not stay the same, kwa nini niogope kuchange mawazo? Why should I be afraid to change my mind? Kwa hiyo pia ikasema, oh, okay, no, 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 this is fine. Na pia hata kama mtu akija akajudge katika kuchange your mind, it's none of their business, honestly, as long as it makes sense to you. So I'm here to kutangaza kwamba nabadili jina, ninarudi to my jina la mwanzo, Tujengane na Pamela, so sitakuwa naitwa tena Breathe. Na at the same time nipo hapa katika kuencourage wewe ambaye uko katika labda hiyo shift ya kutaka kubadili jina au kubadili anything, to change your mind about anything, it is okay to change your mind. Na sometimes ni life changing events. Inaweza kawa labda mmepanga harusi, then umekuja umegundua something. Kuingia katika ndoa ni kitu ambacho ni very very heavy, very important, very intimate. Na umegundua something, alafu ukabaki ukasema kwamba watu watanifikiriaje, tumetumia pesa, tumefanya hivi. If it makes sense to you, na if it is not safe for you, it is okay to change your mind. You once loved this person, but now kuna vitu ambavyo umeona haviendani na wewe. It's okay. It is fine. So changing your mind is fine. Sisemi kama uende tu around changing your minds about things. Of course, kuna vocabulary kama kigeugeu, hiyo unaweza kuonekana kama kigeugeu. All I'm saying is it's fine to change your mind au kubadili mawazo kama ni vitu ambavyo vinakuwa vinakuserve, unaona future yako iko better kuliko hii ikiwa hivi. Kuna more advantage. Kuna watu wamechange mind kuhusu biashara mara mbili mara tatu.
People out here tuko busy kusema kwamba hey, huyu naye kigeugeu anabadili badili tu biashara anabadili, lakini we mwenyewe kama it makes sense to you kubadili mawazo, kusema kwamba hii biashara labda hainitendei haki au haiendi vile ambavyo navyotaka au as long as it makes sense to you, umefanya your own research, go ahead and change your mind and change mawazo and do whatever needs to be done so long as it serves you. So yeah, I've changed my mind and now naitwa Tujengane na Pamela. So karibuni sana katika this space ya Tujengane na Pamela. Mpaka next week, make sure you have an amazing week. Take care. Bye.